Mwanangu, hafidhi ulimi wako na yale mambo ambayo hayakuhusu, kwa sababu makosa mengi yanayomkumba mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Mwanadamu ana tabia ya kukosea, lakini kukosea kule mara nyingi ukikuangalia sababu yake ni ulimi. Kwa hivyo mwanangu, ili husalimike, jitahidi kwa nguvu zako kubwa uhafidhi ulimi wako. Ulimi ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Ukirudi katika riwayat na katika Quran tukufu, utavipata viwili hivyo vimejaribu kuzungumza kwa ndani sana na kwa umuhimu sana umuhimu wa ulimi, na kwamba mabalaa mengi yanatokana na ulimi au ulimi unakuwa ni sababu. Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, anamshangaa mwanadamu namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba maumbile ya ajabu, namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba maumbile ya kutisha. Mwenyezi Mungu amemuumba vipi? Amemuumba mwanadamu, ijabu lihadha linsan yandhuru bishahm wa yatakallamu bilahm. Angalia huyu mwanadamu Mungu alivyomuumba maumbile ya ajabu na maumbile ya kutisha. Kipande cha nyama tu kilichopo katika mdomo wake ndicho anachokitumia kutolea maneno yake, yatakallamu bilahm, kuonyesha ulimi ulivyokuwa na mambo makubwa. Pamoja na hayo yote, ni kijigitu kitu gani hicho? Ni kijipande cha nyama ndicho hicho ambacho mwanadamu anakitumia katika kuzungumza na katika kufanya na katika kuitengeneza dunia na katika kuwatengeneza wanadamu. Ni ulimi ndio unaotumika. Siku zote unapoongea kitu kwa kutarajia radhi za Mungu, huenda ukaona ni kitu kidogo, la, lakini ikawa ni sababu ya wewe kukuingiza ndani ya pepo. Al-Allama anamuhusia mwanawe, anamwambia hifdhu lisan amma la yanik, yale ambayo hayakuhusu. Watu wanazungumza habari zao, watu wanapiga stori zao, wewe lazima uingilie kati na wewe uzungumze. Kwa nini ni lazima uzungumze? Je, ukiwa kimya tu utaonekana mjinga? La. Neno moja la kumkosea Mungu inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kesho kuingia motoni. Neno moja. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Huenda neno lako la kumwambia yatima ondoka, kitendo cha kumwambia maskini sina, huenda neno hilo huenda likakupeleka motoni, Sheikh. Hifdhu lisan amma la yanik, yale ambayo hayakuhusu.